Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Askofu Mkuu Protase Rugambwa, katibu wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, Dominika tarehe 27 Februari 2022 ameongoza ibada ya misa takatifu kwa ajili ya kuombea amani ndani na nje ya Tanzania. Ibada hii imeadhimishwa kwenye parokia ya Mwili na Damu ya Bwana Wetu Yesu Kristo, Jimbo Kuu la Roma, inayoongozwa na wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu. Alikuwa na haya ya kusali.
Sheria wanazozitunga kwa kutufaidia kwa mambo mema ya hapa duniani zilingane na sheria zako wewe uliotuumba kwa ajili yako. Wajalie watu wote paji lako la imani ya kuwa wewe upo. Tuthibitishe tusishindwe kupambana na maovu yawezayo kutufikia kutoka nje au ndani. Utupe hekima ya kutafuta ukweli katika mambo yote na kuishi kwa uaminifu katika amri zako. Washe moto wa mapendo yako ya kimungu mioyoni mwetu. Mapendo yako yatusaidie kushinda utengano, ushindani na chuki ya ukabila au utaifa. Uibariki nchi yetu. Utuunganishe sisi sote kwa muungano wa kidugu, tupate kuwa umoja ndani yako wewe Baba wa wote, na ndani ya mwana wako na Roho Mtakatifu. Ubariki taifa letu liweze kustawi na kuishi kwa amani na mataifa mengine. Waongoze viongozi wetu wote ili watimize wajibu wa kazi zao kadiri inavyostahili. Wawasaidie raia wote kujipatia hali njema hapo walipo. Utujalie sisi sote tuweze kufika ukomo uliotayarishia, yaani kuwa raia katika ufalme wa mbinguni unapoishi na kutawala daima na milele. Uibariki nchi yetu.
Ibada hii ya misa takatifu iliandaliwa na Umoja wa Watanzania Wakatoliki Italia. Pamoja na mambo mengine, ilikuwa ni kwa ajili ya kuombea amani nchini Tanzania na kuhudhuriwa na Balozi Mahmoud Thabit Kombo, balozi wa Tanzania nchini Italia, pamoja na ujumbe wake. Askofu Mkuu Protase Rugambwa katika mahubiri yake alikuwa na haya ya kukazia.
Tuko katika Jumapili ya 8 ya mwaka C, na karibuni tutakianza kipindi cha Kwaresima. Kwa kweli tafakuri ambayo napenda nifanye leo ni mwendelezo wa mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo tuliyasikia Jumapili ya 7 ya mwaka C. Hayo aliyowaambia wanafunzi wake, Luka anasema kwenye sehemu hiyo ya tambarare, lakini Mathayo angelisema yale mafundisho ya mlimani, ambako Bwana wetu Yesu Kristo alipenda kuwaelekeza sasa hao ambao alikuwa amewachagua kwanza mitume, kwa sababu kama tunavyofahamu Luka kabla hajaanza kuyatoa haya mafundisho yake alisali, na baada ya kusali ndio akaja kuwateua hao mitume 12. Basi baada ya kuwateua hao mitume 12 ndio anaanza sasa Luka kutueleza hayo ambayo alikuwa akiwafundisha, sio tu hao mitume 12, bali hata hao wanafunzi wengine ambao walikuwa wamemkubali kwa imani kabisa na wanamfuata wakifahamu kabisa kwamba huyu si mtu wa kawaida, si mfundishaji wa kawaida kama walivyokuwa wanafanya hawa Wayahudi, bali kweli ni Masia amekuja, ni yeye ambaye anakuja kutukomboa. Anawaalika hawa wanafunzi wake au wote waliomkubali wakataka wamfuate, wawe na maisha ya uadilifu. Kwa vyovyote ni maisha ambayo yanapeleka baadaye kwenye utakatifu. Na ili wawe na maisha haya ya uadilifu, basi inabidi sasa wakubali tu kubadilika, kuyaacha hayo maisha ya zamani ambayo walikuwa wanayafuata, naanze kuyafuata hayo maisha mapya ambayo yeye mwenyewe ndio anaelekeza. Jumapili iliyopita tulisikia hilo la upendo wa pekee ambao aliwafundisha hawa hawa ambao ndio leo tena nazidi kuwafundisha hayo mengine. Upendo wa ajabu ambao kwa kweli kwanza uliwashangaza wote waliokuwa wanamfuata, kuwa tayari kuwapenda wote, kuwa na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma, huruma ambayo inawapeleka na kuwasukuma mpaka mwende kuwapenda hawa ambao ni maadui zenu. Yaliwashangaza, lakini bila wakubali na wamsikilize anachokisema, ambacho kwa kweli ndio kipya hicho kinachokuja kuonesha tofauti iliyokuwepo kati ya hao ambao walikuwa wanafundisha la zamani, jino kwa jino, jicho kwa jicho. Leo yanakuja mengine hayo ambayo ni mapya. Leo anataka sasa kuwafundisha hawa wanafunzi wake wawe ni watu wema, na huu wema usitoke kwingine kokote kule, bali utoke katika mioyo yao. Na ili huu wema utoke katika mioyo yao, kwa vyote inabidi sasa wautafute na waupate. Sasa ni nani atapatia huo wema?
Au hayo maisha adilifu ya kimaadili kwa vyote ni yeye mwenyewe ambaye ni mwalimu, na baadaye anakuja kuwapa changamoto kubwa sana hiyo. Mwanafunzi hawezi akamzidi mwalimu wake, sana sana wanaweza wakalingana. Hapa ni kitu kingine tofauti, ni katika ule wanafunzi na ualimu wa kumfuata huyu ambaye yeye ndiye mwenye yale yaliyo ya mwisho ambayo wewe huwezi kuwa nayo zaidi ya kwamba ni yeye tu anapaswa kuwa nayo, ni katika mambo ya kumfuata. Kwa hiyo katika kumfuata ni yeye tu ambaye anaweza akayafunua yale ambayo kwa kweli hakuna mwingine tena anaweza hata wewe hata ungekuwa mwanafunzi na akili namna gani, lakini yale aliyokuwa nayo yeye huwezi ukazidi kwenye kipimo hicho. Tunapoambiwa kuwa na huruma kama Mungu, ni ukamilifu ambao unakuwa ni juu, sio zaidi ya hapo kwa vyote. Basi ni ule wanafunzi ambao utakufanya wewe uwe mwaminifu kabisa na uyafuate yale yote ambayo akafundisha yeye, sio tena yale mengine ambako yako kinyume kabisa au yatakuwa juu juu, katika maana kwamba yatakuwa ni mapya zaidi ya hayo yeye ambayo ameyafundisha. Basi ndo hapo anakuja sasa na hilo la kwanza kwa vyote la kutaka kueleza wazi kabisa kwamba inabidi sasa tuwe na elimu ambayo inafaa, ambayo itatutoa katika huo upofu. Tusibaki tukidai kwamba tunayafahamu sasa mengi na tunaenda kuelekeza wengine, lakini tukasahau kwamba tuko vipofu sisi, hatujaweza kuona yale ambayo yamekuwa kabisa kwamba yatatusaidia na tawasaidia hao ambao tunafikiri tunaenda kuwasaidia. Alafu sisi kama viongozi, kwa kweli kila mwamini ana hiyo kazi kubwa ya kufundisha. Kwa hiyo tunaalikwa leo kwa namna ya pekee nasi tujitafakari na tuone tukoje katika hilo la kupata kwanza hiyo elimu ambayo tunapaswa kuipata, kama ni ya imani kwa wote. Sasa ni hiyo elimu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo akatupatia na kanisa inaendelea kutupatia hiyo elimu. Na baadaye hiyo elimu tutaitoaje sasa kwa hao wengine, tutawasindikizaje, tutawaelekezaje hao ambao inabidi sasa waipate au wayapate hayo ambayo tumefunuliwa, na inabidi tuyafunue kwao na kwa hayo waweze kuelekezwa. Tusibaki katika kufikiri kwamba tumekamilika. Hapana, hatujakamilika. Na kwa hilo la ualimu au la upofu huo ambao tunakuwa nao, basi ili tuweze kutoka katika upofu huo, Bwana wetu Yesu Kristo lazima atusaidie. Na atatusaidiaje iwapo sisi tutarudi sasa kwenye haya ambayo yeye kayafundisha, na kwa haya aliyofundisha basi tutakuja kutokana na upofu huo na tutakuwa tayari kuja kuelekeza wale wengine. Anafundisha tena hao wanaomsikiliza hilo jingine. Hii ni fadhila ambayo anapaswa kuwa nayo ya undugu, kuwatambua wengine, sio kuanza kuwapelekea kidole na kuanza kuwalaumu au kuanza kuwasema vingine, wakati sisi wenyewe au wewe ambao unamsema yule mwingine bado una hayo ambayo yanakudhuru au yanakufanya wewe usiwe mkamilifu kama ambavyo unapaswa kuwa mkamilifu. Ndio huo mfano sasa, mithali zinazokuja hizo, mithali ya pili ya hilo banzi pamoja na hayo magogo yanayokuja kutuzuia tushindwe kuona vizuri, na badala yake tunabaki katika matatizo hayo hayo. Kumbe tunaalikwa tena leo, ndugu zangu, tujitizame kwanza sisi tukoje, na hii itoke kule ndani katika hazina hizo tulizonazo ambazo ndo zinatajwa leo za huo utu wema. Leo ndugu zangu, tunaalikwa na tunaulizwa tukoje, tumesimamaje katika hilo, katika maana kwamba kutoka katika roho zetu sisi bado kuna haya ambayo hayajakamilika, ambayo kwayo tungeweza kuyatoa kwa wengine, basi angeweza kuwasaidia. Basi kwa sababu hiyo tunaalikwa kumbe tuyatoe, tulitoe hilo banzi, na tukishalitoa hilo banzi, basi hayo magogo mengine yanayokuja ndio tutaweza kwenda kuyatoa kwa hao wanaokuwa na matatizo hayo yanayowadhuru. Kifupi ndugu zangu, tunaalikwa kumbe tuweze sasa kujiandaa vizuri, na imefika wakati mzuri kabisa tunapokaribia kuingia katika kipindi cha Kwaresima. Tujiulize tu maswali hayo tunapokwenda kuingia katika kipindi hicho ambako tutafanya tafakuri na kujiona sasa tumesimama wapi, ili pale ambako tutakuwa tuna hayo ambayo kwetu ni vizuizi tuyafanyie kazi na tuweze kuyaondoa. Tujiulize, je, sisi tuko upande upi sasa? Tuko ule upande wa huyo mtu mwema ambaye hazina yake ni njema, katika maana kwamba haya sasa aliyakusanya, haya aliyapata kutoka katika mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo, kutoka mafundisho ya kanisa, basi yatatoka yaliyo mema Na kwa hayo mema basi ndio ataweza kuwasaidia hao wengine na kujisaidia yeye mwenyewe kwa vyote. Au tuko katika ule upande wa pili wa huyo mtu ambaye yeye ni mbaya na hazina yake si nzuri, na kutokana na vyote na hiyo hazina ambayo si nzuri, basi matokeo yake ni kwamba hataweza kufanya kile ambacho Bwana Yesu Kristo angelitegemea kifanyike, na sisi kama kanisa tungelitegemea kama kanisa basi kitu hicho kizuri kifanyike. Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili tukubali sasa tuingie katika hali hiyo ya kubadilika. Kila mmoja katika kujichunguza atajua anaenda sasa upande upi. Ni ule ambao utakuwa umempa hiyo hazina iliyo nzuri ambaye ni moyo wake, inatoka ndani ya moyo wake, au ni yule ambaye atakuwa kwenye upande ule wa pili ambako hazina yake si nzuri, na kutokana na ile hazina ambayo si nzuri basi atakayotoka yatakuwa ni mabaya. Tujiweke mikononi mwa Mwenyezi Mungu tukimwomba atupe baraka zake na zitusindikize, ili haya aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo yaweze kweli kwetu kuwa ni changamoto ya kutuingiza katika hali hiyo ambayo ni nzuri ya hao ambao wanakuja kuyazaa yaliyo mema. Kama ilivyosema wazi katika Injili ya leo, matunda mema yatatoka katika mti huo ambao ni mzuri, katika maana kwamba hazina hiyo kama itakuwa ni nzuri, basi yale ambayo yatakuja kutoka kwako yatakuwa mazuri kwa vyote. Hicho ambacho nakisema hata hekima hiyo ya Yoshua bin Sira anapozungumzia huyo mtu ambaye unakuja kumhukumu kwamba ana busara au unakuja kumsifia wakati hujamsikia, kusema kwamba huyu mtu anafaa, huyu mtu maneno yake yanafaa kwa vyote, itabidi yasikia maneno ambayo yanatoka ndani mwake. Na hapo anakuja kumalizia Bwana wetu Yesu Kristo akitueleza wazi kabisa kwamba yale yatakayotoka mdomoni, yale yatakayotoka kinywani atakayanena, kama yanatoka katika hazina hiyo iliyo nzuri, sasa na huu mti ambao umetayarishwa vizuri kama Yoshua bin Sira anavyotueleza vile vile, kutokana na kupandwa kwake na kupaliliwa na kila kitu, ndo sisi wenyewe ambao sasa tunafanya hayo yote, basi mwisho kabisa tutaweza nasi kuyatoa yale yanayotoka kinywani mwetu na yale tunayoyafanya yakaja yakawa mazuri, na kwa namna hiyo yakaenda kulijenga kanisa, kujenga jumuiya zetu, kujenga na jamii tunayokuwemo, na hiyo jamii ambayo tunataka kweli ibaki kiongozwa na huo mkono wa Mungu na iweze kuwa na baraka daima, na hivyo kutuletea furaha na kutuletea amani katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Katika ibada hii ya misa takatifu imekuwa pia ni fursa ya kuombea haki, amani na maridhiano sehemu mbalimbali za dunia, lakini zaidi huko DRC, Afghanistani na Ukraini ambako kwa sasa moto wa vita unawaka na athari zake zimeanza kuonekana kwa watu wasiokuwa na hatia.
Ee Mungu, tunaomba amani kwa ajili ya mataifa yanayoishi hali ya vita. Gusa mioyo ya watu wanaochochea uhasama wa kivita, wakurejee wewe. Imarisha juhudi na mafanikio ya kila anayepigania hali ya amani katika mataifa hayo, hasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afghanistani na Ukraina. Pokea ombi letu Baba Mungu. Ee Mungu, tuimarishe katika umoja wetu wa Watanzania, ili tudumu kama kanisa linalotembea pamoja kuelekea utakatifu. Pokea ombi letu Baba Mungu.
Kama kawa, ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogesha yote hayo ni mtoto wa mkulima na mtarajiwa Padri Richard Mjigwa.